Unaona bana, waamke na mimi wa kwangu wameshaamka, waamke. Mo kakaa huko kaja, ina maana kama GB 64 kasema yeye anataka viongozi wake anataka ushindi tu, wakitoka pale watapiga. Sisi sasa kitu cha kufanya wana Yanga, tupambane, tuende wachezaji wetu wawe fiti, waamke kwa fiti, waende wakatiwe pale 4 3 6 ngapi, wakijilegeza 6 5, unaona bana, wakijifanya wametoa kafara nyingi, ndio hizo 2 au 3, sawa. Afu tuone kama wao watakuwa na uwezo wa kumpiga Mangungu pale, wa kumpiga huyo Tageni huyo. Mimi nakwambia vipi, Simba kufungwa atafungwa tu, sawa. Alafu kama GB 64 akampiga Mangungu, akampiga Tageni, sawa, mimi waje wanikate mkono. Wakifungwa wao, alafu wakaonekana viongozi wa Simba wamepigwa pale, aje akate mkono wao.
Ina maana mzee Kilinge una 100% kwamba pale Simba hatoki, na baada ya kupigwa Simba kama ndio viwili kama unavyosema wamepunguza viwili, magoli mawili, alafu Try Again au Mangungu hatopigwa.
Nakwambiaje, kauli yangu hii, hawawezi kumpiga kiongozi wowote, hawana utamaduni huo wale madunduka wale. Kwanza katika nchi watu wakuja tu, sawa, hawana uwezo huo wa kumpiga, sawa. Wao katika nchi ni watu wakuja, ndio maana wanaitwa Simba. Simba ni mifugo, umeelewa vizuri, sio watu. Simba ni mifugo. Ina maana kama ni mifugo, sisi ndo watu wenye kulinda usalama, wale wanyama wasionewe. Umeelewa vizuri? Ina maana yeye kama tarehe 20 kufungwa, mtafungwa tu. Mmetaka mtafungwa, mjataka mtafungwa tu. Umeelewa vizuri? Hiyo mmependa mjapenda, tunajua mnachokifanya. Iko mnachokifanya sisi tumeshakijua mara 200 yake. Mlikoenda sisi tunajua mara 90 yake. Kwa maana hiyo kila mnapokanyaga nyinyi, sisi tayari tumeshakanyaga muda mrefu. Na kila mnapokanyaga sisi tumekanyaga, na mnapokanyaga sisi tunaweka mguu tena hapo hapo. Kwa maana hiyo sasa sisi tutafunga tarehe 20 pili. Alafu wao kama watampiga Mangungu na Tageni, tumeshawafunga tarehe 20, wakapiga, wakatoka pale kweli wamekula mawe na wamepigwa kweli, wameumia, mkono wangu waje wakate.
Rudia tena unasema?
Na kuambia vipi, tunawafunga sisi tarehe 20. Wao GB 64 anasema hivi kwamba yeye akifungwa tarehe 20 halali yao viongozi kupigwa, yani wapigwe siku hiyo, sawa. Kama watawapiga kweli, kaonekana kweli wamewapiga wao Simba, kwa na uwezo huo wa kuwapiga viongozi wale, waje wakate mkono wangu wanze Kilinge huu, wakate hapa niwe kibunguzi, waje wakate, waje wakate.
Haya, tunza maneno yako haya.
Umeelewa vizuri? Hawana kariba hiyo na hawana uwezo huo. Hao maneno tantalila nyingi, parala parala zile zimekuwa nyingi, wanaongea vitu vingi sana vya kipuzi puzi. Unaona bana, hao wote chawa hao. Hao wote ndio wanapoteza Simba. Huyo GB 68 anaipotosha Simba. Yule pasi milioni anaipotosha Simba. Huyu mtu wa Rufiji huyu ambao aliosha darasa 7 huyu Kisugu, darasa 5, darasa maki Kisugu darasa 5, sio darasa 4 tu, elimu yake darasa 4 tu. Sawa. Elimu yake Kisugu darasa 4 tu. Huyo anaipotosha Simba. Unaona bana, anatumiwa hela na mediari 20,000 sio 30,000 ndo anamdandi. Sawa, ukienda kule yule bonge Dula Nzalamu ndo anaipotosha Simba. Umeelewa vizuri? Yule mwingine mwendazimu mwingine yule Mzalamu sijui anamuita nani mrefu yule, alitembea na rungu pale nayo ndo anaipotosha Simba. Hao ndo kibeneti hiyo anajua kuongea, wanachukua alafu wanaenda kuwaweka, wanawapa hela, alafu wanaambia nendeni katika media sasa.
Haya, neno lako la mwisho tumalizie.
Unaona bana? Neno langu la mwisho kitu kimoja tu kumalizia. Neno langu la mwisho mimi kumalizia kitu kimoja tu. Sawa. Wana Simba Mo anawafanya kitu mbaya sana bila kujua. Hapa ndo nataka niweke sawa kidogo, niwape usia hawa watani wangu ili siku wakifungwa.
Kwa ufupi.
Sawa. Sawa, kwa ufupi mimi nitatoa kwa ufupi hiyo hiyo. Wewe usione ndefu sana. Nitatoa kwa ufupi hiyo hiyo. Wana Simba neno nililowapa, Mo ndo anayotindinganya. Nimeongea kauli hiyo juu au nimeongea kama kilugha fulani. Mo ndo anayokoroganya. Mo ndo anayempeni nyinyi hovyo. Mo ndo aliofanya uhuni katika mabadiliko. Mo ndo alitaka timu iwe peke yake. Mo serikali baada ya kumwambia hii serikali iliyoingia madarakani sasa hivi, baada ya kumwambia aanze tena mabadiliko, ndo imekuwa imemvuruga. Yeye anachotaka yeye ni hela zake aondoke nazo. Kwa maana hiyo sasa mimi ndo ninachokuambieni kitu kimoja. Nyinyi hata mkifungwa msimpige huyo mageni. Hamna uwezo Mangungu. Lieni na Mo huyu huyu. Nyinyi Mo mnamuogopa kumwambia ukweli. Mo ndo anamkorogeni. Kwa ajili gani huyu mnamuogopa kumwambia ukweli? Mimi ninachotaka mimi nyinyi mimi watani wangu. Na nyinyi ni wanangu ujue. Sawa? Lazima nimwambieni nani anayekosea, anayemfanyeni watu.